Alhamdulillahi alladhi kana biibadihi khabiran basira subhanahu wa ta'ala amma yaquluna uluwan kabira wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah arsala Muhammadan da'iyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira wa ashhadu anna Muhammadan ba'athahu Allah tabaraka wa ta'ala hadiyan mubashiran wa nadhira sallallahu wa sallama wa baraka wa an'ama alayhi wa ala alihi al-athhar wa sahabatihi al-abrar والتابعين وتابعيهم بإحسان ما تعاقب الليل والنهار وسلم تسليما كثيرا. Amma ba'd, ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala amekataza zinaa na ameweka taratibu za kufata ili mradi huyo mwanamke awe halali kwako au wewe mwanamke huyo mwanamume awe halali kwako. Ayo shababu, enyi vijana, alikuwepo kijana miongoni, alikuja mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama hadithi iliyokuja katika Sunan ya Imam Ahmad katika Musnadihi, hadithi ya Abi Umama radhiallahu anhu. Kijana amekuja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala, akasema, na haya maneno nataraji kila mmoja ajibu kwenye nafsi yake na kisha akafanyie kazi. Qala ya Rasulullah, e mjumbe wa Mwenyezi Mungu, idhan li bizina, naomba ruhusa, nipe kibali, nipe permission nikafanye zinaa. Wewe si unazini pasina ruhusa? Yeye anataka ruhusa ya Bwana Mtume sama, nipe mimi ruhusa nikazini. Idhan li bizina, nipe ruhusa mimi nikazini. Swali litakalokuja, unaenda kuzini na nani? Leo atakuwa mtoto wa nani? Faqala Nabii sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume akasema, udhunu, sogea, hebu sogea, sio mbali, njoo hapa, usisemee mbali, wanasema sogea hapa, udhunu. Fadana anhu qariban, akasogea karibu yule kijana kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenzangu na mimi unaweza kuona kama mbao sasa hivi naweza nikapigwa hapa, lakini mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa vijana hawa yalikuwa vingine kabisa. Fajalasa, yule kijana akakaa, akasogea akakaa. Bwana Mtume sasa akamuuliza swali hili, sawa, wewe unataka kwenda kuzini, nikupe ruhusa. Swali, atuhibbuhu li ummik, je, unapenda wewe akaziniwe mama yako? Yaani utakwenda kumzini, atakuwa moja kati ya hawa. Sasa anaanza hapa, Bwana Mtume anaanza hapa. Je, unapenda mama yako akaziniwe? Qala wallahi. Kijana akasema hapana. Jaalani Allahu fida. Bwana Mtume sasa akaendelea akamwambia, kama wewe mama yako upendi akaziniwe, wala nasu yuhibbunahu li ummahatihim, basi na watu wengine nao hawapendi kitendo hicho akafanyiwe nani? Akafanyiwe mama zao. Sasa kama wewe mama yako hutaki aziniwe, na hao mama wenzako na wao wenyewe hawataki mama zao wakaziniwe. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea tena kumuuliza, akamuuliza hivi, atuhibbunahu, je, unapenda kitendo hicho kikafanyiwe? Libnatika, kwa mtoto wako wa kike unapenda? Yaani wewe ndio unamchukulia, wewe ndio una mtoto wa kike, unapenda afanyiwe hicho kitendo cha zinaa? Yule bwana akasema la wallah, hapana. Bwana Mtume sasa akamwambia, basi hivyo hivyo watu wengine nao hawapendi kwa watoto wao wa kike wafanyiwe kitendo hicho. Akamuuliza tena Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, unapenda kitendo hicho afanyiwe dada yako, akafanyia dada yako? Ah, sipendi. Basi na watu wengine nao hawapendi dada zao wafanyiwe hicho kitendo.
Akamuuliza tena, je, unapenda afanyie shangazi yako? Yule kijana akasema hapana. Sasa akamwambia, na watu wengine nao hawataki na wapendi mashangazi zao wafanyiwe zinaa. Kisha akaendelea akamwambia, je, unapenda afanyie mamako mdogo? Yule kijana akasema hapana. Kisha akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi pia vile vile watu wengine nao mama zao wadogo nao hawatapenda wafanyiwe kitendo cha zinaa. Ayuha al-ahiba, ayuha al-mu'minun, utakaye mzini aidha atakuwa mama wa mtu, mtoto wa kike wa mtu, dada ya mtu, shangazi ya mtu, mama mdogo wa mtu, bibi mdogo wa. Imagine hawa wote wangekuwa ndio wa kwako wewe kwenye familia yako. Mtu kazini na mama yako ungekubali? Mtoto wako wa kike ungekubali? Dada yako ungekubali? Shangazi yako, mama yako na kadhalika. Na kuuliza wewe unaniangalia na unaisikiliza, unaridhika matendo haya wafanyiwe hao? Basi kama uridhiki, jua na watoto watu wengine pia matendo hayo hawataridhika nayo. Kama hajaridhika, kinyume chake ni nini? Watakukasirikia, hawakupendi, watakuchukia. Maana yake nini? Maana yake utakuwa unasababisha migogoro kwenye jamii husika. Ndio maana tukasema moja katika matatizo ya zinaa ni kuleta albaghdhu, bughdha wa tafarruqu na mifarakano isiyokuwa na tija lolote. Muallimu khair, murshidu umma, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafanya nini baada ya hapo? Kijana anaokaniwa darsa na somo amelielewa, ndio tumwache aondoke? La. Fawadaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadahu sharifa ala sadri hadha shab, akaweka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mkono wake mtukufu kwenye kifua cha huyu kijana, kisha akamwombea dua akasema, Allahumma, e Allah, ighfir dhamba, msamehe kijana huyu madhambi yake, watahir qalba, na usafishe moyo wake, wahasin farja, na uhifadhi tupu yake. Baada ya kuombewa dua hii kijana huyu, falam yakun ba'da dhalika alfata yaltafitu ila shay'in, kijana huyu baada ya hapo hakuwa tena anafanya uchafu wowote wa zinaa. Wa fi riwayat ukhra, kwenye riwaya nyingine Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumwombea hii dua anasema falam yakun shay'un abghadha ilayhi min zina, hakikuwepo kitu ambacho kwa kijana huyu alichokuwa anakichukia zaidi kuliko ni zinaa. Vijana, kuanzia sasa mko tayari? Na wale wazee, mko tayari kuacha zinaa? Mko tayari kuchukia zinaa? Kwa kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka mkono kwenye moyo na kifua cha huyu kijana na akamwombea dua, na kwa kuwa hadithi zinasema dua ya imamu miongoni mwa dua zinazokubaliwa, na kwa kuwa tuko katika sehemu hii takatifu ambayo dua inatakiwa, kama kweli wewe unachukia zinaa na unakusudia ya Ramadhani, ya Abdallah, ya Muhammad, ya Aisha, ya Fatima, hutaki zinaa, weka mkono wako moyoni mwenyewe, alafu tusome dua hii aliyosoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu kumsomea yule kijana. Na kama hujaweka wewe hujatia nia njema na nia yako uendelee na machafu. Mimi binafsi naanza kuweka na kusoma dua hii. Allahumma tahhir qulubana wa hasin furujana waghfir dhunubana. Allahumma tahhir qulubana wa hasin furujana waghfir dhunubana. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, Kwa dua hii tuna imani inshallah Allah tabaraka wa taala atatukubalia, atatulinda, atatuondolea shetani, nafsi zetu atazilea Allah subhanahu wa taala, ili mradi watoto wa watu, mama za watu, shangazi wa watu wasalimike na tusalimike na ukimwi na maradhi mengine. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, hakika kabisa zinaa ni janga la wanajamii. Zinaa ni hatari, ni shida, ni hasara kwa serikali. Tujitahidi tufanye kila hali, tuachane na mambo haya kwa sababu yanapoteza rasilimali zetu kwa ujumla. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma tahhir qulubana waghfir dhunubana wa hassin furujana. Allahumma inna na'udhu bika min al-ju' fa innahu bi'sa al-dhaji', wa na'udhu bika min al-khiyana fa innaha bi'sat al-bitana. Allahumma tahhir qulubana min an-nifaq wa a'malana min ar-riya wa lisanana min al-kadhib wa a'yunana min al-khiyana fa innaka ta'lamu kha'inata al-a'yun wa ma tukhfi as-sudur. Allahumma aminna fi awtanina وأدم علينا نعمة الأمن والاستقرار في بلادنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم من أرادنا وبلادنا بسوء فأشغله بنفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا عليه يا رب العالمين. اللهم من أراد بلادنا وبلاد المسلمين بسوء فأشغله بنفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا عليه يا سميع الدعاء. الله.